Tuko katika eneo la Ubungo Maji jijini Dar es Salaam, eneo ambalo hii leo imetokea ajali katika eneo hili ikihusisha kenta, lakini imehusisha pia pikipiki ya magurudumu matatu maarufu kama bajaji pamoja na pikipiki za magurudumu mawili. Nini hasa ambacho kimejiri? Tumepata taarifa kwamba kuna ajali ambayo imetokea katika eneo hili na inaelezwa ya kwamba ajali hiyo imeondoka na vifo vya watu wawili na majeruhi kadhaa. Lakini kinagaubaga tuungane na mmoja wa watu ambao ni mashuhuda na wamekuwepo hapa tangu mwanzo, watatueleza kwa undani nini hasa ambacho kimetokea katika ajali hiyo.
Tumekaa pale kivulini kwenye mti wetu ule, bahati mbaya ghafla tukasikia huko gari tu ilipotokea, tujui ni aina ya Fuso, kawavamia wenzetu walikuwa walioanza kuwa mbele yangu, sababu tulijipanga hapa msururu, walianza bajaji, ikawa bodaboda, ikawa bodaboda, nikawa na mimi pia kama watatu au wanne, umeona bwana. Lakini wakati imefikia hatua hiyo, mpaka nashindwa hata kuelezea kwa sababu yani kama naiona issue nzima, kwa sababu nilikuwepo naona live. Kilichonisaidia Mungu kanipa nguvu ya kuacha pikipiki yangu na kuanza kukimbia. Ile gari kweli kama Mungu amenitoa hatua ya mwisho imesimamia kwa pikipiki yangu. Ndo mwisho wa ile gari.
Yaani ndo gari imekuja ile beki imekuja.
Yaani ndo boda boda yangu. Hicho ndio kilichosaidia. Kiukweli leo ajali zote zinatokea. Tunakuwepo, lakini hii ya leo naona ndio imekuwa babu kubwa zaidi, haijawahi kuua tuseme. Tunakoswa koswa, pikipiki zinaharibika na nini, lakini hii ya leo too much. Imekuwa kubwa mno na mpaka ninyi waandishi wa habari mmefika, jambo zito sana lilikuwa. Lakini zingine zinakuwaga mpapase mpapase tu. Lakini hii kubwa mpaka wenzetu tumeondokewa wawili ambao nawafahamu tu kwa tunaongea. Yaani ni hivyo. Lakini hii ni kubwa zaidi.
Wito wako kwa mamlaka ya serikali ni upi?
Kwa mamlaka ya serikali tena naomba wajitahidi watuwekee. Kwanza sijajua ile kona ilisababishwa na nini, kwa sababu ile kona nayo kidogo sometimes ni changamoto, bali na ile ambalo labda kufeli kwa breki, lakini kona ile nayo ina kidogo ina changamoto. Kona inaleta matatizo makubwa. Waangalie kama kuna uwezekano walitoe ile kona tu, kama barabara inaweza kunyoka inyoke, kwa sababu ile kona mwingine anakuja huko moto, kona inamshinda. Yaani anakuja waka waka, lakini kona inamshinda. Akishafika pale inahama gari, ndio hiyo. Miti imeng'oka pale, kulikuwa na mwarobaini pale umeng'oka kwa sababu ya hizi hizi ajali.
Na ukija kuangalia kufeli kwa breki, ilikuwa ni mwendokasi wa dereva au ilikuwa ni miundombinu katika hali ya kiufundi katika chombo?
Mambo haya ya magari haya, hata ikiwa mpya, wakati mwingine lolote linatokea. Kwa sababu inaweza ukasema ni kidereva, lakini kwa sababu jamaa, mbona kuna maelezo alipita jamaa mmoja dereva wa Toyo, wakati anakuja baada ya ajali kutokea, akawa anatoa maelezo yake, akawa anasema da, haya maandishi ya huyu jamaa yamenikosha sana. Kwa hiyo nikawa najitahidi kumkimbiza yule jamaa niende kwa mbele nimpigie saluti kutokana na yale maandishi aliyokuwa ameandika. Ameandika nyuma vita haina draw. Kwa hiyo lile andiko ile likawa limemkosha ni nafsi yake. Umeona? Lakini akiwa anasema tukawa tunatoka vizuri tu, hakuna tatizo. Yaani baada ya kupanda lile bumps kushuka, shughuli ndio imeishia hapo. Jamaa oni nyingi sana. Ngome ndio imekatikia pale breki. Kama ni breki sijui trail end sijui imekatikia pale. Piga sana mayowe na nini, lakini haikusaidia. Ndio hivyo kilichotokea kama mlivyoona. Tunamshukuru Mungu tuliokuwa hai, tunawaombea ndugu zetu waliotangulia mbele zake, kwa sababu hakuna anayejua kesho.
Sisi huwa tushazoea kupaki hapa tukishirikiana na madereva wa bajaji na tuna wenyekiti wetu pamoja na makatibu. Kwa hiyo ni kijiwe ambacho kimezoeleka kwa hapa barabarani. Tumekaa muda fulani tuko ndani ya hizo bajaji. Huwa mara nyingi huwaga tunakaaga kwenye hizo bajaji, kama kimfano hapo unajua ni kweupe, hakuna kimvuli. Hakuna kimvuli. Kwa hiyo huwaga tunaingia ndani ya bajaji, tunapumzika kidogo, abiria akija, tunatoka ndani ya bajaji, tunaenda. Kwa hiyo ni watu ambao kama vile tuko pamoja. Sasa muda sio mrefu tunasikia honi nyingi kutoka kule juu kule. Huku Kibo huku, huku juu huku. Kumbe gari ile Fuso lile limefeli breki ndo linakuja huku. Ikabidi sasa sisi tuanze kukimbia. Tuanze kukimbia kwa sababu hapa kidogo kulikuwa kuna kijamjam, japokuwa sio kikubwa sana, lakini tunajua katika asilimia kubwa wenye magari wakishaona hapo kuna kifoleni kidogo, wakiona kuna foleni huwa mara nyingi wanaleta gari huku pembeni. Kwa hiyo ajali hapa kutokea sio mara moja au mara mbili, ni mara nyingi tu, mara kwa mara huwa inatokea, ila huwaga haiwagi watu. Ila ajali ya leo imekuwa kidogo ina mauaji ndani yake, lakini zingine zote huwaga zinaflashiwa tu. Kwa hiyo ilipotokea kule ikabidi tukimbie Kukimbia waliobakia ndo wao wamekumbwa na ile fuso. Kwa hiyo ile fuso imekatiza hapa, lakini imefeli tangia kuanzia huko juu, ikaja hapa ikakuta watu wa bajaji pamoja na bodaboda ambao ndio sisi, ndio ikabidi izoe bodaboda zetu pamoja na hizo bajaji. Kwa marehemu tuliowatoa ni wawili, mmoja ndo dereva bajaji anaitwa Devi na mwingine anaitwa hatumjui kwa jina ila tu ni muuza magazeti. Naye akitokaga huko kwenye shughuli zake zote, akija hapa kuna bajaji kama 4 5 hivi, ana uwezo wa kuingia tu kwenye bajaji yoyote, akafanya hesabu zake, akatuaga, akaondoka. Kwa hiyo ni kawaida, wao naye ajali imemkutia humo kwenye hiyo bajaji.
Na baada ya tukio kutokea, nini hasa ambacho kiliendelea katika eneo hili?
Kilichoendelea tunashukuru tu serikali imekuja tu kwa uharaka zaidi, imekuja kutusaidia, na pamoja na sisi wenyewe pia tumeshirikiana, tumehifadhi miili ya ndugu zetu, na hao wengine wamekuja kuchukuliwa na ambulensi wamepelekwa hospitali.
Na miili imepelekwa wapi?
Imepelekwa huko hospitali na kwenda kushughulikiwa, sijui kulazwa, sijui kufanyaje huko, lakini tu ile nahisi itakuwa imepelekwa kama naona itakuwa imeenda Mloganzila au Muhimbili, hapo hatujajua kwa sababu tulikuwa tushachanganyikiwa, ila yenyewe maaskari ndo wanajua, lakini tunajua kabisa kama wenzetu wameshaenda kustiriwa sehemu.
Kwa maana yake unachoeleza ni kwamba ni sio mara moja eneo hili kutokea mazingira ya aina hiyo. Hoja ni kwamba kwa sababu safari hii kuna vifo vya watu vimetokea.
Safari hii kuna vifo vya watu vimetokea ambao ndio hao watu wawili ni ndugu zetu, ila tu naweza nikasema labda tunailaumu serikali. Hapa ni mjini na hapa ni eneo la stendi, japokuwa wameweka ambapo hakuna stendi, lakini watu wanaforce kushusha, wanashusha, na sisi ndio maana tumekaa hapa tunapata riziki. Ila tu tunaomba tu serikali tusaidie, hii kona hii sio nzuri, hii kona imekaa vibaya, afu ina mteremko ndani yake. Huwezi kutofautisha Kibamba na hapa, kwa sababu Kibamba kipindi kile kulikuwa kuna kona afu kuna mlima. Kwa gari ikipanda ikishindwa inashuka chini inaua watu waliokuwepo, au inakutana na watu wa nyuma wa bajaji au daladala. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali isawazishe maeneo haya, na ndio maana hata bwana mkubwa mwenda zake aliamua kutanua barabara ya Mbezi. Endapo ingetanuliwa barabara ya Mbezi kama hapa alivyofanya, haya matatizo haya yasingetokea. Hata kama ikitokea inatokea labda kwa bahati mbaya sana, lakini kieni kikubwa zaidi barabara ni finyu kwa kifupi. Kwa sababu watu wanaoshuka kwenye mwendo kasi wanashuka wanakuja kwenye zebra, wanakuja hivi. Kwa hiyo hata gari ikifeli, hata huyu anayetembea kwa miguu lazima akutane nayo, kwa sababu si anatoka kule anaenda hivi na gari inatoka kule inaenda hivi. Lakini kwa barabara ingekuwa ina utanuzi mkubwa zaidi kama tunavyoona barabara za Mbezi, haya matatizo yasingetokea. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie kwa jambo kama hilo.
Nimekuta kuna tatizo hapa, nilikuwa na abiria nikaingia hivi pembeni, maana mimi dereva bodaboda. Fika hapa nimekuta kuna ajali hapa, gari yani bajaji iko chini ya uvungu wa gari. Kwa hiyo tukafanya jitihada kama sisi bodaboda mwenzetu, maana tumeona kama bodaboda mwenzetu amebanwa pale kwenye gari. Kwa hiyo tukapaki pikipiki pale, nikaloki, tukaingia kusaidia kutoa miili ya marehemu pale. Kwa hiyo nilichokiona mimi pale nimekuta marehemu wako wawili. Kuna blaza ambaye inasemekana ni alikuwa dereva bajaji na jamaa mmoja ni muuza magazeti. Ndio tukawakuta hapo pale. Kwa hiyo tukafanya jitihada tukaweka kwenye gari la askari pale ile miili miwili. Basi mwisho wa siku tukaja tukawa kama hivi unavyotuona sasa tunajadiliana kwamba imekuwaje. Lakini kwa taarifa nilizozikuta hapa kwamba gari imetokea huku juu. Fuso, ni gari aina ya Fuso imetokea huku juu, imefeli breki hapo juu. Kwa hiyo ikaja jamaa akaja akaona hapa ni sehemu sahihi ya kuchepuka. Na hapa kuna kama kijiwe yani boda boda, bajaji waga zinatulia hapa. Hata baadhi ya abiria baada wanakuja wanapanda hapa bajaji wanaenda. Kwa hiyo akaona hapa ni sehemu sahihi kwamba usalama wake utakuwepo huko hivyo. Kwa akaingiza hapa gari ndo akapatikana maafa kama haya. Lakini wito wangu kwa serikali, mimi kwa wito wangu kwa serikali tulikuwa tunamuomba mama atuangalie sana kuhusiana na hii barabara Morogoro Road, hususan ni hapa eneo hili la Ubungo Maji. Sababu hapa Ubungo Maji hii barabara ni nyembamba sana na kuna kona kali hapa. Na hii kona palikuwa pana tuta pale kabla ya mwendo kasi palikuwa pana tuta. Sasa baada ya kulitoa lile tuta, kwa hiyo gari ikifeli huko, yani moja kwa moja usalama wa hawa raia watembea kwa miguu au gari iliyokuwepo mbele ya hiyo gari iliyofeli inakuwa changamoto. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali nilikuwa naomba wangetutanulia hata barabara hii hapa, ili hata likitokea barabara inakuwa pana, labda inaweza ikawa labda barabara ina njia tatu. Kwa hiyo ikiwa ina njia tatu, unajua wale watembea taratibu wanakaa upande wao, wakimbiaji wanakaa upande wao. Kwa hiyo inaweza ikaepusha madhara kama haya yaliyotokea. Na hili swala kutokea hapa sio mara ya kwanza. Zinatokea ajali nyingi tu, ila ndio hivyo kwa sababu hazileti maafa. Na ndio maana tunachukulia kawaida. Ila leo ndio maana kuna taharuki kubwa kwa sababu imeua ndugu zetu.
Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, tulikuwa tunamuomba Mama Samia atuangalie kwenye nchi yetu ya Morogoro Road, aweze akatutanulia kwa sababu ni papana sana huku service road huku ni pakubwa sana, anaweza akatutanulia njia, maafa kama hayo yakapungua kwa asilimia fulani.
Hassan Ali Mngoni, ni mkazi wa hapa hapa Ubungo. Kupitia hizi ajali, ina maana baada ya kutoa pia lile tuta pale, naona ni moja kati ya changamoto iliyosababisha, kwa sababu gari inaposhuka kule chini, kutoka kule juu kuja huku chini, ina maana inakosa hata kupunguza mwendo kulingana na lile tuta lilivyotolewa. Kwa hiyo serikali ifanye ufanisi mwingine wa kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuweka tuta ama rasta kuanzia hata kule juu kwa ajili ya ili korongo kulipunguzia kasi gari ili lisije likaleta maafa kama haya yaliyotokea sasa. Kwa sababu gari inapotoka kule juu huwa inakuwa ina mwendo. Kwa hiyo inakosa balance ya kuweza breki ikifeli inashindwa jinsi gani ya kuweza kubalance dereva na hatimaye kuingia kama huku kuja kufanya maafa kama haya. Kwa hiyo kwa hili ombi ni kuwa kwamba lile tuta ikiwezekana lirudishwe ili kuweza kubalance, mtu anatambua kwamba kule kuna tuta na anaposhuka anakuwa na tahadhari kama alama za barabarani.
Kwa wale ambao kimsingi sio wazoefu wa maeneo yao, unachoeleza ni kwamba hapo nyuma kulikuwa na tuta, lakini baadaye likaja likaondolewa.
Yani bimaana kwa mtu ambaye mgeni wa barabara atakapoona kiwakilishi cha tuta au kitu chochote cha kuweza kusema kwamba mbele kuna tuta, basi huenda akawa na tahadhari ya kuweza kuto kwenda mwendo kasi, kwa sababu hili ni bonde. Kutoka kule bonde, kutoka kule Kibo mpaka kuifikia hapa Ubungo ni parefu sana na bonde ni kali sana. Kwa hiyo kwa hili ni vema serikali ikachukua maamuzi hayo.